Jambo la kwanza ambalo nataka nisikitike na nimekuwa nikilisema mara nyingi, unapokuwa na chama cha siasa ambacho hakina ajenda, hakina sera, tegemea kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa vyama hivyo kutumiwa na mabeberu ili kuweza kuingiza nchi katika vurugu zisizokuwa na sababu. Na sasa ukweli huu ambao nimekuwa nikiusema umedhihirishwa na hivi vyama 10, kwa sababu havina ajenda, havina sera, kwa hiyo vinalazimika kutumiwa na mabeberu kwa kupotosha mambo ya msingi. Jambo la kwanza la upotoshaji, vyama hivi bila kuona aibu vinamlaumu Mheshimiwa Rais kwamba serikali yake imekuwa na kawaida ya kufuta sherehe za uhuru. Si kweli kwamba rais anafuta sherehe za uhuru. Sherehe za uhuru zinakuwepo, ila zinabadilishwa. Badala ya kufanya paredi, zile pesa zinaelekezwa kufanya matukio muhimu yanayogusa watu. Watanzania wenzangu, hebu tukubaliane kwamba nani leo hii anakumbuka paredi la mwaka jana? Lina faida gani kuliko barabara ya Moroko Mwenge, ambayo Mheshimiwa Rais alisema pesa hizo za mwanzo kabisa za sherehe, badala ya kwenda kufanya paredi ambalo tumelizoea, ziende kupanua barabara ya Moroko Mwenge. Sasa vyama hivi kwa sababu havina sera, nimesema, havina dira, havina ajenda, vinasema jambo hilo ni kosa. Sherehe za mwaka huu zimeahirishwa na Mheshimiwa Rais na badala yake fedha hizo zimepelekwa kujenga hospitali ya Uhuru kubwa kama Benjamin Mkapa mkoani Dodoma. Ndugu wanahabari na Watanzania, kuna mfano mmoja wa dini ya Kiislamu kwamba yuko bwana mmoja amepewa kazi ya kutoa roho za watu, anaitwa Israel. Lakini inasemekana katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikifika siku yake yeye kutolewa, inasemekana shughuli itakuwa nzito sana. Kwa hiyo anaona raha kutoa roho za wenzake, lakini inapofika ya kwake yeye itakuwa kazi. Kwa nini nasema hivi? Siku zote sisi wabunge tunatunga sheria mbalimbali za waandishi wa habari, vyombo vya habari, tunatunga sheria za madereva, tunasema watapigwa faini shilingi 30,000 bila kuwa consult, na tunapitisha pale. Lakini leo sheria inayotungwa inatuhusu sie, inahusu vyama. Sasa ni zamu ya Israeli. Ndio maana mnaona kumekuwa na kelele kubwa zisizokuwa na mpango. Hatuwezi kuwa na taasisi kubwa kama hizi zinazoweza kutawala nchi bila kuwa na sheria strong inayozisimamia. Wapate hela bila serikali kujua, bila chombo chochote kujua. Hizo hela watakazokuwa wakiendeshea vyama vyao za kupewa misaada ya elimu na nini, wanaahidi nini wao, watalipa nini? Bila kuwa na sheria, maana yake uko uwezekano wa vyama vya siasa kuuza nchi. Wana kisingizio kwamba katiba inasema kuna uhuru. Nataka niwaambie hivi, hao watu, mimi sisemi, sitaki kuwatukana, maana wakati mwingine wanasema Lusinde ni mkorofi. Hao watu ni wajinga. Hakuna demokrasia isiyokuwa na mipaka. Sheria, katiba ya nchi inasema kazi ya kutangaza dini itakuwa huru na ya hiari ya mtu. Lakini nani asiyejua kwamba kanisani kuna masharti? Nani asiyejua kwamba msikitini kuna utaratibu na masharti? Hivi utakwenda imamu yuko mbele, wewe unageuka nyuma, wanakuuliza nini, unasema hapa ni eneo huru. Chama cha siasa lazima kiwe na ajenda. Kikikosa ajenda, matokeo yake kitaokoteza okoteza, meli ikizama kitahamia huko, basi likianguka kitahamia huko. Hakiwezi kuwa na ajenda maalum ambayo chenyewe kinasimamia. Leo hii watu wanasema oh, vyama vingine vina sera, Chadema ina sera. Nani anajua sera ya Chadema? Wamelonchi sera wakati kuna msiba, meli imezama, wao wanalonchi sera. Lakini sera inafanya kazi wakati gani? Sera ya chama cha siasa haifanyi kazi wakati wote. Inafanya kazi pale mnaposhinda dola, ndio mnaweza mkaifanyia kazi sera yenu. Lakini mkibaki nayo inakuwa ni maandishi tu ambayo mmeyaweka, sio rasmi, kwa sababu huku kwenye kutekeleza mnatekeleza ya watu wengine. Lakini nimeendelea kuusoma huu waraka, na wakati mwingine mpaka najiuliza hao watu wamechanganyikiwa. Kuna sehemu wanauliza maswali alafu wanajipa majibu wao, kama Paulo kwenye Biblia. Kwa mfano kwenye ukurasa wao wa 3 wanasema, na wanukuu: pili, vyama vya upinzani kama wadau muhimu na wahusika wakuu havikushirikishwa vyema katika mchakato wote wa kuandaliwa kwa sheria hii, kwa mswada huu. Hata pale tulipotoa maoni yetu bado serikali iliyatupilia mbali. Ndugu zangu, huu mswada bado unaletwa bungeni na vyama vya upinzani vina wabunge, wanayo nafasi ya kwenda kujadili, wasianze kuunajisi. Kwa kufanya hivi watawagawa wabunge. Wabunge wa CCM tutabaki na msimamo na wao watabaki na msimamo wao, watakaopoteza ni wao.
Hili jambo halikupaswa kufanywa hivi mapema, lakini ukija kwenye ukurasa huo huo wanajijibu wao wenyewe. Wanasema kabla hata sheria kutungwa na bunge, tayari msajili wa vyama vya siasa ameshatunga kanuni na kuziwasilisha kwenye kikao cha kamati ya uongozi wa baraza la vyama vya siasa. Yaani msajili kawaita wao, kawapelekea kanuni ili wazichangie, waziongeze nyama, nalo tena wanaliona kosa. Hawa watu wananikumbusha utani mmoja wa Kimakonde, uchimumunye wala uchiteme. Yaani hakuna jema linalofanyika. Wakiitwa na msajili kuambiwa jamani, tunafikiri kwa sababu sheria ina mwelekeo huu, kanuni zetu sisi ziwe hivi, tunaomba maoni yenu, nalo tena limekuwa kosa. Ni watu wa namna gani hao? Wote tunaujua. Mchezo wa mpira wa miguu unasimamiwa na chama cha soka. Kuna adhabu ambazo klabu yenyewe inaweza kuchukua kwa mchezaji wake, lakini kuna adhabu ambazo zinaweza kuchukuliwa na chama cha mpira bila kuhusisha klabu. Nyinyi wenye klabu mnaweza msione uvunjifu wa sheria uliofanywa na mchezaji wenu, lakini chama kikaona kikamwadhibu. Sasa hawa hawataki. Kwa mfano kwenye sheria ya uchaguzi tunaambiwa sisi wabunge tupeleke timu kampeni ya watu 20, lakini wale watu 20 lazima uwaelimishe. Kuna vitu wakifanya watakupotezea wewe ushindi. Wanatakiwa wasitukane, wanatakiwa wasikashifu, wanatakiwa wasifanye hivi. Kwa hiyo kumekuwa na tabia ya vyama vyote vya siasa. Unachukua watu 20, unawatrain kwamba fuateni sheria, lakini unachomeka watu wengine ambao hawako kwenye timu waende wakavunje sheria. Ukiulizwa unasema hawakuwa kwenye timu ya kampeni. Sasa sheria hii inampa nguvu msajili kushughulika na mtu mmoja mmoja anayevunja kanuni na taratibu za nchi. Ina ubaya gani sheria? Kwamba wakati wewe umejificha kwenye wale watu 20, kwamba hawa 20 ndio nimewaleta, huyo simjui, yule ambaye humjui msajili atadili naye kwa kutumia sheria hii, kwamba wewe umetoka wapi, uko kwenye chama gani, kwa nini umevunja sheria hii. Wapinzani hawaitaki, wanataka kachumbari, hawataki pilipili. Haiwezekani, hakuna kitu cha namna hiyo, eh? Halafu wanazungumzia habari ya vyama kuwa na uhusiano na mashirika mengine huko nje. Sheria haikatazi. Inachosema kile unachopata kutoka kule, msajili atajua, utampa taarifa, bwana, kwenye uhusiano wetu sisi CCM na CPP ya China tumepewa vifaa kadhaa, tumepewa spika, tumepewa magari kwa ajili ya kampeni. Uwe wazi kuliko uwe uhusiano wenu uwe ni wasiri, kwa sababu mnaweza kuuza nchi. Lakini kuna jambo lingine ambalo mimi nataka nilizungumze baada ya kuwa nimevipitia vifungu vyote ambavyo wamevizungumza. Mimi nimekuja kutangaza kwamba hivi vyama 10 vilivyotoa tamko hili ndivyo vyama, maana kila siku tumekuwa tukisema tu kwamba kuna vyama, kuna watu kisirisiri wanatumiwa na mabeberu. Sasa mimi nasema hivi vyama 10 ndivyo vinavyotumiwa na mabeberu. Lakini kwa sababu wamekurupuka hawana hata itifaki. Chama cha kwanza wamekitaja ACT Wazalendo, chama cha pili ADC, cha tatu CCK, cha nne Chadema, tano Chauma, sita CUF, saba DP, NCCR Mageuzi, samahani mimi natokea Dodoma, NLD na UDP.